MCL Digital.
Nimekuwa mbunge wenu kwa vipindi vingi, nimezungumza mikutano katika vijiji vyote vya Hai, nimefanya kazi ya siasa Hai kwa muda mrefu, na sasa nina majukumu mengine ya kitaifa ambayo nitajaribu kuyazungumza kwa kifupi. Kwanza kabisa, ndugu zangu wa polisi, nianze na nyie. Nianze na ndugu zangu wa polisi kwa sababu hawa ni vijana wetu. Tukizungumza polisi, wananchi mnaingia hofu. Naomba niwaambie hamna sababu ya kuwa na hofu. Hawa askari ni vijana wetu, ni kaka zenu, ni baba zenu, ni wajomba zenu, ni shangazi zenu, ni vijana wenzetu, ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo nina hakika polisi hawakuja kumdhibiti Mbowe, wamekuja kusimamia usalama wa raia na haki zao. Ulinzi wa raia na mali zao na haki ya raia vile vile kulindwa, kwa sababu hao ni sehemu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo niwaombe tu, hizo silaha nzito nzito huku Hai hatuzihitaji. Mnaweza mkaziweka tu taratibu pembeni kwamba hawa watu ni wapole, waungwana, wasikilizaji, lakini sio watu waoga. Peoples. Peoples. Na ndugu zangu polisi wa Hai, labda ni muda mrefu hamjapata vionjo vya mikutano. Ndugu zangu wa Masama, mtakumbuka baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, baada tu ya kumaliza uchaguzi, serikali kupitia kwa rais walipiga mikutano ya vyama vya siasa marufuku. Jambo hili niwaambie wazi kabisa bila uoga, ni kinyume na katiba ya nchi, ni kinyume na sheria za nchi, ni kinyume na uhuru wa wananchi. Mikutano ya siasa ya wanachama na viongozi na wananchi ni haki ya msingi ya kikatiba. Ndugu zangu wananchi wa Masama, nchi yetu ni ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, na katika mfumo wa vyama vingi vya siasa vimekubalika kikatiba, vimekubalika kisheria. Na katika vyama vingi vya siasa mchicha kimekuwa kikubwa, kimekuwa kama mbuyu. Chama kile walikiona ni chama changa, kimekuwa ni sauti ya ukombozi wa Watanzania wote, kuanzia Lindi, Mtwara, Ruvuma, Njombe, Iringa, Songwe, Rukwa, Mbeya, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Kigoma, Katavi, Kagera, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Geita, nenda mpaka Mara, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Pemba, Zanzibar na Mafia. Tanzania nzima leo Chadema ndio chama kikuu cha upinzani. Ndugu zangu, msikione chama hiki ni cha Masama tena, au msimuone Mbowe mkafikiri ni mwenyekiti wa Masama au mbunge wa Hai peke yake. Mimi kama mbunge wa Hai ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini chenye wabunge katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, chenye madiwani 1186, chenye wanachama zaidi ya milioni 7 katika nchi. Ni chama ambacho Magufuli akilala anaota Chadema, akiamka anaota Chadema, akilala anamuota Mbowe, akilala anamuota nani? Chadema. Kwa wivu mkubwa tumejenga chama ambacho ni tumaini la Watanzania. Ndugu zangu, hatukujenga chama cha siasa kwa sababu ya kusababisha vurugu. Tumejenga chama cha kisiasa chenye sera safi kinachoweza kuwapa Watanzania chaguo mbadala ya Chama cha Mapinduzi. Chadema inavyozidi kukua ndivyo CCM inazidi kusinyaa. Chadema inavyozidi kukua ndio Watanzania wanaendelea kuisahau CCM. CCM ya Mwalimu Nyerere sio CCM ya Magufuli. Naomba niwaambie ndugu zangu wa usalama, niwaambie ndugu zangu wa jeshi la polisi, niwaambie Watanzania wenzangu ambao bado mko Chama cha Mapinduzi, chama chenu kiko hoi. Bila polisi na wizi wa kura, CCM ni maiti, haipo.
Peoples! Mwasoromi. Mwasorowaka. Hebu chekeni basi kidogo ndugu zangu haya.
Chadema ni serikali ijayo, msitupige risasi. Chadema ni serikali ijayo. Mlitupiga mabomu Chadema, na Morogoro mlitupiga risasi Chadema, tukakule Iringa mlitupiga risasi Chadema. Sema Chadema tunaunda jeshi, tunataka kujilinda sisi wenyewe, mwasema Chadema ni polisi, msitupige mabomu kwenye kituo. Mikutano ya Chadema ndo yalipuke bahati mbaya, huo ni unyanyasaji wa watu wasio na hatia.
Subscribe MCL Digital.